Mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel na redio yetu ya Morning Star, nikukaribishe sana katika kipindi hiki cha Anza na Bwana kinachokujia kila siku Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa katika channel yetu. Na mimi ambaye nakuletea masomo haya naitwa Mchungaji Ibrahim Zawadi Deule. Karibu sana tujumuike pamoja tunapotafakari neno la Mungu wetu wa mbinguni. Na kabla hatujaanza, nikukaribishe tupate ombi. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi. Ni siku nyingine umetuamsha salama, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Tunapoenda kujifunza, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Tunaomba ukatuongoze katika kila jambo ambalo tunalifanya, hata maamuzi yetu tunaomba Baba ukaweze kuyaongoza katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika somo la leo ambalo nimelipa kichwa kinachosema umeketi wapi? Umeketi wapi? Somo hili linakujia katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 10 mstari wa 39, mstari wa 38 na 39, ambalo somo na usomaji wa Biblia inasema katika mstari wa 38, ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Ikiwa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Yesu katika kuenenda kwake wakati ametoka Yeriko akapita katika kijiji kinachoitwa Bethany, kijiji ambacho alikuwa anakaa rafiki yake Lazaro ambaye alimfufua kutoka katika wafu. Alipopita katika kile kijiji, Martha, kwa sababu anamtambua Yesu kama rafiki wake wa karibu, kama rafiki wa rafiki wa kaka yake, akaona huyu Yesu hawezi kupita hivi hivi, nimkaribishe nyumbani. Pamoja na urafiki ambao alikuwa nao jirani, lakini Martha akasema nimkaribishe nyumbani. Martha akamkaribisha nyumbani, akapita katika nyumba yao, akaingia. Alipoingia kwenye nyumba yake ambapo Martha alikuwemo, mstari wa 39 anasema hivi, naye alikuwa na umbo lake aitwaye Mariam, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Ndani ya nyumba palikuwepo na umbu, rafiki, ndugu wa karibu wa Martha anaitwa Mariam. Yesu alipoingia aliketi, na alipoketi Mariam akaketi miguuni pake Yesu akimsikiliza maneno ambayo alikuwa anamwambia. Kwa hiyo Mariam aliketi miguuni pake Yesu. Martha alikuwa anafanya nini? Lakini Martha alipokuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akamwambia Yesu, akasema, Bwana, huoni vibaya hivi ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, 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 unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vilivyo vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Mariam amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Nini maana ya maneno haya? Yesu alipokuwa anatoka Yeriko, alipita katika kijiji kinachoitwa Bethany, ambapo ndipo rafiki yake alikuwa. Na huyu Martha pamoja na Mariam ndio walikuwepo katika hicho kijiji. Martha kwa kumkarimu, Martha kwa upendo, Martha kwa kujali, alimkaribisha Yesu katika nyumba yao.
Akaingia katika nyumba yao. Alipoingia katika nyumba ile, Yesu, nyumba ile haikubaki kama ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu alipoingia ndani ya nyumba akakutana na Mariam. Mariam akaketi miguuni pake Yesu. Yesu akambadilisha Mariam habari ya maisha yake yote. Ndio maana alibaki miguuni pake Yesu. Otherwise angeweza kutoka aende jikoni kule ambako Martha alikuwa ameenda kwa ajili ya kuandaa chakula, ila akachagua kukaa pamoja na Yesu. Nikwambie leo hii, chagua kukaa miguuni pake Yesu. Unapochagua miguuni pake Yesu, maana yake unafanya jambo la ukarimu la kumkaribisha Yesu katika maisha yako. Maisha bila Yesu ni bure. Maisha bila Yesu hayafai. Maisha bila Yesu ni mateso yaliyo makali. Maisha bila Yesu ni magonjwa yasiyokoma, yasiyokuwa na tiba. Wapo watu ambao wanaenda kwa madaktari, wanasumbuliwa na magonjwa mengi, lakini akifika kwa daktari vipimo vinachukuliwa, anaambiwa hauumi kitu chochote. Ni kwa sababu bado hujachagua kumkaribisha Yesu ndani ya moyo wako akabadilisha, na bado hujamchagua Yesu kuwa rafiki yako wa pekee na wa kweli, ambaye wewe utakaa miguuni pake Yesu na kusikiliza maneno yake kama Mariam alivyofanya. Yesu anasema akaingia kwenye ile nyumba. Je, Yesu ameingia katika maisha yako asubuhi ya leo? Je, Yesu unahitaji abadilishe maisha yako ambayo yamejaa uchafu, yamejaa mambo yasiyoeleweka, lakini unatamani Yesu abadilishe maisha yako? Yeye yuko tayari. Ni swala kumwita, kumkaribisha, kutenga muda wako katika maombi, katika sala, katika nyimbo, naye atakuwa katika nyumba yako. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ukikubali Yesu aingie ndani ya moyo wako, anakubadilisha kabisa kabisa. Ya kale yote anayoweka kando, yaliyo masumbufu katika maisha yako anayatupilia mbali. Ikiwa ni dhambi ambayo inakusumbua katika maisha yako, anakubadilisha. Ikiwa ni magonjwa, anayabadilisha. Ikiwa ni tabia mbaya za wizi, za ulevi, za unyang'anyi, za uchoyo, za umbea, anakubadilisha kabisa kabisa. Yesu amenukuliwa katika baadhi ya sehemu ambazo alipoingia katika zile nyumba, watu waliokuwemo ndani hawakubaki kama walivyo. Yesu alipoingia katika nyumba ya Petro, alimkuta mama yake mkwe na Petro ambaye alikuwa anaumwa kwa muda mrefu. Alipomgusa, mguso wake tu, mama yake mkwe na Petro aliweza kupona. Mathayo sura ile ya 8 mstari wa 14 mpaka 16. Jambo la pili ambalo Yesu aliweza katika nyumba ya pili ambayo Yesu alipoingia, Yesu aliingia katika nyumba ya Yairo na kumkuta binti yake na Yairo anaumwa sana, amelala kitandani. Alipofika akamwambia binti na kumgusa, amka. Binti aliamka katika kitanda na kusimama juu, akawa hai tena. Yesu akiingia katika maisha yako anakubadilisha kabisa kabisa. Utu wako wote wa kale anautupilia mbali. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Yusufu. Nilipomwambia habari njema za Yesu Kristo pale Tunduma, akasema, Ibrahimu, sitobaki kama nilivyo, naomba niweze kubadilika. Alipokubali kulisoma neno na kulielewa na kulifanya kuwa lake na kufanya kama neno linavyosema kila siku ya maisha, alibadilika tabia yake ya wizi, ya unyang'anyi, ya uporaji, kibaka. Alibadilika kutoka katika hizo tabia zote zilizokuwa mbaya. Alikuwa amekataliwa na wanakijiji, alikuwa amekataliwa sana, lakini alipomkubali Yesu Kristo maisha yake yalibadilika kabisa. Hatimaye sasa hivi anamwabudu Mungu wa pekee na wa kweli, anaenda kanisani na kutoa zaka na sadaka na kutoa zaka na pesa ya mashukrani. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa tofauti. Yesu akiingia katika nyumba yako anabadilisha kabisa kabisa. Je, umeketi wapi? Yesu alipoingia katika nyumba pale Kapernaumu kwa mtu aliyekuwa amepoza, alienda na kumgusa na aliweza kuamka. Upozi aliyokuwa nao Akawa hai tena, hatimaye mwili wake ukabaki kuwa mzima. Yesu alipoingia katika nyumba ya Martha pale alipokuwepo Mariam, anasema kabisa hakuweza kumwacha Lazaro akiwa amelala, bali alimfufua kutoka katika kaburi na kumfanya kuwa hai tena. Yesu alionekana akiingia katika nyumba ya Galilaya na kubadilisha yale maji katika ile harusi ya Kana. Alipoingia kwenye ile harusi ya Kana, alipoingia ndani akakutana na maji, akayabadilisha maji kuwa divai. Yesu anapoingia ndani ya moyo wako anakubadilisha kabisa. Zakayo alipomkaribisha Yesu nyumbani kwake, Zakayo aliacha uovu, aliacha kwa sababu alikuwa ni anayechukua kodi na kwa kuzidi, yani akiwa anachukua rushwa, aliacha kuchukua rushwa na akawarejeshea watu kipato chao kama kilivyo, hata na zaidi. Yesu akiingia katika maisha yako, yuko tayari kubadilisha kabisa kabisa, ikiwa tu utajinyenyekeza na kumwambia Baba, nimeshuka asubuhi ya leo, nitumie kama upendavyo, naye atabadilisha maisha yako kabisa. Kama wewe ni mlevi, atabadilisha ulevi wako. Wewe ni mzinzi, atabadilisha uzinzi wako. Wewe ni mbea, atabadilisha umbea wako. Unaabudu miungu isiyo Mungu wa mbinguni, atakubadilisha ukamwabudu Mungu wa mbinguni peke yake asiyeonekana, ambaye anafanya mambo kwa maajabu yake. Baba mbinguni akazidi kutendea katika maisha yako ili ukaweze kubadilisha kuanzia hivi sasa. Mariam alifanya uchaguzi wa pekee sana. Fungu la 39 anasema kwamba naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariam, aliyeketi miguuni pake Yesu. Mariam alichagua kuketi miguuni pake Yesu. Martha akachagua kwenda jikoni kwa ajili ya kuandaa vitu, yani chakula pamoja na mambo mengine mengine mazuri mazuri ambayo yanaonekana kwa macho. Mariam akachagua kusikiliza maneno ya Yesu na kuchagua wokovu. Kwa nini nasema wokovu? Kwa sababu maneno ambayo aliambiwa na Yesu Kristo yalibaki moyoni mwake milele. Lakini chakula ambacho wangeweza kula, kwa sababu Martha hakuweza kuandaa chakula chochote jikoni, zaidi zaidi ni maneno tu yalijaa kwamba kwa nini ameniacha amekaa kule sebuleni. Aliamua kutengeneza chakula ambacho ukila sasa hivi ndani ya masaa 8 au baada ya masaa 8, masaa 12 utasikia njaa na utahitaji kula chakula tena. Lakini Mariam alichagua kukaa miguuni pake Yesu, ambako alisikiliza neno la Mungu na hatimaye anabadilishwa kabisa. Kumbuka yule mwanamke pale kisimani alipokubali kusikia maneno yake Yesu, akasema ukinipa maji ninywe, haya maji ambayo ukinywa sasa hivi utasikia kiu baada ya masaa 2, mimi nitakupatia maji ambayo hutasikia kiu tena. Alimbadilisha yule mwanamke, hatimaye hakubaki kama alivyo. Alienda mjini kwenda kuita wengine washuhudie matendo makubwa ya Yesu. Uchaguzi wako leo ni upi? Na unachagua kukaa wapi? Kukaa jikoni ambako kuna maneno, maneno, ambako kuna mambo ya kupita, ambako kuna moshi, hatimaye kesho kuna mkaa, kesho kuna kuni, kuna gesi. Unachagua kukaa jikoni ambako hakuna uelekeo? Ama unachagua kukaa miguuni pake Yesu ambako utakula chakula cha milele, hatimaye siku anapokuja aweze kuchukua? Je, unachagua kukaa miguuni pake Yesu asichukue dhambi zako na kuzifutilia mbali? Je, unachagua kukaa miguuni pake Yesu ili ya kwamba magonjwa yanayokusumbua katika maisha aweze kuyatakasa katika mwili wako? Asubuhi ya leo chagua kukaa miguuni pake Yesu. Ninakupendekezea huyu Yesu Kristo ambaye anaokoa na kuponya akakaa katika maisha yako. Martha alichagua kwenda jikoni. Mariam alichagua kukaa miguuni pake Yesu. Je, unaamua kukaa miguuni pake Yesu kusoma neno la Mungu? Unaamua kukaa miguuni pake Yesu kwa ajili ya kufanya sala, kuomba? Unachagua kukaa miguuni pake Yesu kufanya mapenzi ya Mungu? Zile amri 10 za Mungu alizoweka ili tuweze kuzifuata, uko tayari kuzifuata ili yeye akatenda kazi katika maisha yetu? Unapochagua hayo yote, utakuwa ni mtu mzuri mwenye matoleo mazuri kanisani, mtu mzuri ambaye jamii itakutangaza yaliyo mema katika maisha yako. Yaani nikwambie, ilikuwa ni tabia yake Mariam kukaa miguuni pake Yesu. Matukio kadhaa yamenukuliwa. Mariam alikaa miguuni pake Yesu katika nyumba Alipokuja pale Bethany, alikaa miguuni pake Yesu na kusikiza neno la Mungu, wakati Martha ameenda jikoni. Wakati wa kufufuliwa kwa Lazaro, Mariam alichagua kukaa miguuni pake Yesu. Alienda akamwambia Yesu, kama ungelikuwepo hapa kabla ndugu yangu hajafa, angelikuwa hai, ungemponya katika ugonjwa. Alipiga magoti na kunyenyekea miguuni pake Yesu. Mariam alimpaka Yesu mafuta ambayo alimwagia katika kichwa chake katika ile nyumba ya Simon. Alipiga magoti na kulia kwa sababu alijua yeye ni mdhambi. Akapiga magoti na kulia na kumpaka Yesu mafuta miguuni pake. Alishuka miguuni pake Yesu. Nikwambie ndugu yangu mpendwa, miguuni pake Yesu ndipo penye salama. Miguuni pake Yesu ndipo mahali bora pa kuweka dhambi zetu. Miguuni pake Yesu hakuna magomvi. Miguuni pake Yesu hakuna maneno maneno. Wanaochagua kwenda jikoni kama Martha, jikoni kuna majungu, kuna maneno ya ajabu, kuna masengenyo, kuna ugomvi, kuna usaliti, kuna utengano wa familia, kuna malalamiko, kuna mashaka, kuna majivuno. Lakini unapochagua kuwa miguuni pake Yesu, ndipo mahali palipo bora kwa mdhambi, ndipo mahali penye upendo, mahali ambapo pana msamaha, pana neema na wokovu bure, pana tumaini la maisha haya, pana uponyaji na uzima wa milele, pana amani miguuni pake Yesu, pana ufufuo wa milele miguuni pake Yesu. Warejeshaji wa zaka na sadaka wanapatikana miguuni pake Yesu. Wanaotenda na kusaidia maskini na wajane wanapatikana miguuni pake Yesu. Leo unachagua kukaa wapi? Kukaa miguuni pake Yesu ama kwenda jikoni? Jikoni leo inaweza kuwa ni sehemu ambayo mnakaa kijiweni na kusengenya watu na kuwasema habari zilizo mbaya. Chagua kukaa miguuni pake Yesu ili uwe sehemu salama. Tunapaswa kutenga muda wetu kwa ajili ya kutazama neno la Mungu ili tukae miguuni pake Yesu. Si kuchagua magazeti ya udaku na magazeti ambayo vitabu ambavyo havina maana, ambavyo vinapoteza maisha yetu, tamthilia ambazo hazina maana katika maisha yetu. Tutafute jambo ambalo litaleta nguvu ya pekee na kubadilisha maisha yetu ya Kikristo. Asubuhi ya leo, chagua kuketi miguuni pake Yesu. Nikwambie jambo moja. Hivi unafahamu kwamba Martha alipoingia jikoni kwenda kupika, mpaka anakuja kulalamika kumwambia Yesu amwachie Mariam aende akapike naye, hakuweza kuandaa chochote. Alienda jikoni akawa baki anaangalia, nipike unga kiasi gani, nipime sukari kiasi gani, nipime mafuta kiasi gani, je nitumie sufuria ipi, je ni ladha gani ataipenda huyu Yesu pamoja na Mariam, je tufanyeje, nipikie kwenye mkaa, nipikie kwenye gesi. Anabaki kujiuliza maswali mengi. Hatimaye anakuja na majibu ya malalamiko na chakula hajapika. Chagua kukaa miguuni pake Yesu, ambapo neno moja tu litabadilisha maisha yako. Yesu anasema tusogee miguuni pake penye faraja, ambako tutakula chakula cha uzima na wala tusione kiu tena, tusione njaa tena, tutakunywa maji wala tusione kiu tena, tutautafuta wokovu, tutaimba milele na milele. Chagua kukaa miguuni pake Yesu. Leo miguuni pake Yesu ndiko penye salama. Na upenda ule wimbo wa nambari 46 ambao unatuita na kutusogeza kabisa miguuni pake Yesu. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu. Maneno yake Yesu ni matamu. Maneno yake Yesu yana ladha. Maneno yake Yesu yana faraja ya kutubadilisha sisi maisha yetu yote. Chagua kukaa miguuni pake Yesu. Mariam alichagua. Je, wewe umechagua kwenda wapi? Wapo wengi ambao walichagua kukaa miguuni pake Yesu, kumkaribisha aweze kubadilisha maisha yao.
Kumbuka Sauli alikuwa ni muuaji, lakini baadaye alipoamua kubadilisha maisha yake na kuchagua kukaa miguuni pake Yesu, katika uuaji akabadilika kuwa anaongoa watu kutoka katika shida ya dhambi. Paulo anawatoa watu na kuwaleta katika nuru ya Kristo Yesu. Chagua kukaa miguuni pake Yesu, palipo salama, palipo na amani, palipo na upendo, palipo na furaha, ili maisha yetu yote yakajawe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo Mungu akawe pamoja nawe unapomchagua Yesu ili kwamba ukaweze kupata kazi, unapomchagua Yesu kukaa miguuni pake ili upate upendo, ili upate wokovu, ili upate tumaini. Asubuhi ya leo Baba wa mbinguni aweze kutangulia katika shughuli zake unapomtanguliza yeye katika maisha yako. Basi nikukaribishe tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi. Umetuongoza na kutupatia nuru ya pekee. Msikilizaji wangu anapopiga hatua moja na kutafuta wokovu, kukaa chini ya miguu yako Yesu Kristo, msaidie, patie nguvu ya pekee ili kwamba asiweze kukuacha wewe. Anapokuchagua Mungu wa mbinguni, basi akachagua neno lililo jema, kukaa miguuni pako wewe Yesu. Baba mwema, tunahitaji maelewano mazuri katika familia, tunahitaji upendo, tunahitaji kuwa na wokovu, tunahitaji kupata tumaini, tunahitaji kupata amani ya moyo ambayo tunaamini miguuni pako ndiko vinakopatikana. Uzima wa milele unapatikana miguuni pako Yesu. Tunaomba kaweze kutusaidia ili tukachuchumilie na kutafuta wokovu. Nimeomba hayo yote nikiamini kwamba tuko pamoja nasi ukituongoza katika shughuli na majukumu yetu yote, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen.